Ndugu msikilizaji ambaye unatusikiliza kwenye kipindi cha Mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, tunakukaribisha uweke simu yako tayari, uweke bando kama ulikuwa una bando, maana kipindi ndio kipo hewani saizi, kipindi cha Mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na kinarushwa live kwenye TV RDK 14, na kama nilivyotangaza kwamba kipindi hichi kitakuwa kinarushwa live siku ya Jumatatu saa 9 kamili alasiri. Kwa hiyo mpe taarifa hii ndugu yako, jirani yako, ili apate kusikiliza, kwa sababu kipindi hichi kitafungua akili zako, kitaweka ufahamu kwenye maisha yako, na kama ulikuwa uwezi utaweza. Ulikuwa unashindwa kutambua nini maana ya wokovu utatambua, maana mjadala huu utatuwezesha kufika pale ambapo wewe ulikuwa bado hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipo hapa studio, nimetembelewa na wageni mbalimbali ambao watakuwa wanatoa maelekezo yao au majibu yao na maswali mtakaokuwa mnatuma, wao watakuwa wanajibu sawasawa na vile mtakavyokuwa mnatuma na mtajifunza zaidi. Humu ndani nimetembelewa na mzee Mwakitalu, nimetembelewa na Bettina, nimetembelewa na Isaac Watson Mwakitalu, nimetembelewa na Goodluck, nimetembelewa na Irene Kikoti, na mimi mwenyewe naye kuletea matangazo haya ni Obey Watson, ambaye mtangazaji na mwandaaji wa vipindi vya RDK TV 14, au unaweza ukatupata kwenye channel YouTube yetu nyingine ambayo ipo hai, ambayo ni TV RDK 14. Sasa tunaanza mjadala wetu, nikaribishe mtumishi wa Mungu Isaac Watson Mwakitalu aombe kwa ajili ya kufungua mjadala huu. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia wakati huu tunaenda kufungua mjadala huu, ukawe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunamaliza, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mada mezani ambayo tupo nayo siku ya leo ni mada ambayo inasema nini maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapata majibu mengi siku ya leo kuhusiana na hii mada ya wokovu. Napenda kuchukua nafasi hii ya kumkaribisha mzee Mwakitalu kuanza kudadavua nini maana ya wokovu kwa vile yeye anavyoelewa na Biblia inatuambia nini kuhusiana na wokovu. Karibu mzee.
Amen. Asante kwa nafasi hii ndugu mtangazaji. Kama jina lilivyotajwa, mtangazaji ametaja jina langu, lakini sio vibaya pia na mimi nikataja. Mimi naitwa Mzee Mwakitalu ambaye sasa nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kuelezea maana ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya wokovu ni kuzaliwa mara ya pili katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka ni mabadiliko ya kiroho. Mabadiliko haya yanatokea pale mtu anapoamua ndani ya moyo wake kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani pale unapoongozwa sala ya toba, moja kwa moja hapo utakuwa umepokea wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ya kuokoka hiyo inaweza ikatoa jibu ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, taona maandiko jinsi yalivyofafanua zaidi maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unaweza ukajisomea huko uliko jinsi unavyotusikia, au unaweza ukasikiliza tu pia kwa msaada mkubwa. Basi ni muombe mtumishi mmoja hapa, mmoja wetu, ili asome usikilize kwamba hilo litatoa jibu maana ya wokovu.
Amen. Rumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri ndugu msikilizaji, umesikia Biblia jinsi ilivyofafanua maana ya wokovu kwa kutumia maandiko hayo. Lakini pia kwa kuwa nimepewa nafasi hii ili nikusaidie zaidi kufafanua zaidi, ni kwamba tunapokea wokovu kwa kukiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kinywa na kuamini moyoni, pale ambapo ndio tunapokea wokovu. Tendo hilo linafanyika na muhusika bila kulazimishwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kutambua kuwa sisi binadamu tulipokea dhambi toka kwa Adamu na Eva pale kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ni wasisi wetu na sisi ndio maana tunaitwa wanadamu kwa ajili ya wale watu. Kwa hiyo pale walipokuwa wamemkosea Mungu iliingia dhambi kwa uzao wote wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi huwa wanajiuliza sasa nimeokoka kwa lipi? Haijalishi kwamba hujui kosa, lakini ni hapo tu. Kwa hiyo ni lazima baada ya Yesu kutumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuja kutukomboa kwa ajili ya dhambi zile, ile ya asili, basi ni wewe tu kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, basi moja kwa moja utakuwa umefutiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiendelea zaidi kwa ajili ya ufafanuzi huo, na hiyo ambayo ni dhambi ambayo imetoka pale, pia tunaweza tukakusaidia ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 hadi wa 24.
Amen. Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunazidi kukusaidia msikilizaji kupitia maandiko haya kwamba wewe ukimpokea Yesu maana yake unahesabiwa haki. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa majibu hayo, na naamini ndugu yangu unayesikiliza kipindi hichi utakuwa umejifunza zaidi kwa habari ya wokovu na umepata kuelewa zaidi kuhusiana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakaribisha mtu mwingine mchangia mada ili atuelezee yeye anaelewa nini kuhusiana na wokovu. Karibu ndugu Isaac Watson Mwakitalu uchangie hiyo mada.
Amen. Ndugu msikilizaji, kama mtangazaji alivyonitambulisha, kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, na siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya mjadala kujadili neno wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya wokovu au kuokoka, tunazungumza kwa habari ya kusalimika au kupona katika baya fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu au kwa lugha ya kibiblia tunaweza tukazungumza ni kusalimika katika hatari ya kwenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza nayo, hiyo ni maana ya wokovu. Kwa hiyo kusalimika katika hatari ya kwenda katika baya ya wokovu, tunasalimikaje? Amezungumza mzee Mwakitalu, mzungumzaji aliyopita. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni lazima ukiri kwa kinywa chako na uamini moyoni mwako ndipo usalimike kwenye hiyo hatari.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wokovu ni namna hiyo au ni kitu cha namna hiyo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kwamba wokovu ni kusalimisha, kujisalimisha au kusalimika kutoka kwenye hatari au baya la kuingia kwenye jehanamu ya moto, sawasawa na alivyozungumza mchangia mada, na tumaini kwamba hiyo maana inaendana na ile maana ya kwanza kwamba kutoka kwenye baya fulani au sehemu fulani ambayo wewe ulikuwa ukiingia tu umekufa. Kwa maanake ukiondoka hapo utakuwa umesalimika, na ukishasalimika maanake ndio wokovu. Kwa tafsiri hiyo na tumaini tunaanza kuelewa nini maana ya wokovu. Na nisiwe msemaji sana, ngoja nimkaribishe hapa Mama Mwakitalu, naona kama ana hoja ya kuzungumza. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Bettina. Mimi hoja yangu kuhusu wokovu, nitaongelea uokovu kwa ujumla, rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiongelea kwa ujumla, manake uokovu ni kuokoka kutoka kwenye hatari na kuingia sehemu ambayo ni nzuri. Manake ulikuwa unapita kwenye kitu ambacho ni hatari, lakini umeingia kwenye sehemu ambayo sio hatari, na kuna mtu ambaye amekuondoa kwenye hatari, amekuingiza rahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa tukiongelea uokovu kwa ujumla, manake ni kule kutoka kwenye hatari na kuingia kwenye raha. Ndio maana uokovu ni kutoka kwenye mauti na kuingia uzimani, kwa sababu tumehukumiwa kifo, lakini unapookoka ndipo unapookolewa kile kifo na kuingia kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndo maana ya uokovu, hasa tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6. Naomba msomaji unisomee kitabu cha Kutoka sura ya 6 ili tuelekeze sana kuhusu maana ya uokovu, maana ya kutoka kwenye hatari na kuingia kwenye raha. Kutoka sura ya 6 mstari wa 6.
Amen. Kutoka 6 mstari wa 6, Biblia inasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kinavyofafanua kitabu cha Kutoka, manake ni kwamba wale wa Misri walikuwa kwenye utumwa, lakini alivyokuja Mungu akasema nitawaondoa kwenye utumwa wenu na kuwaleta kwenye mkono ulionyoshwa, manake kuwaleta kwenye raha. Kwa hiyo wale walitoka kwenye utumwa wakaingia kwenye raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tunapookoka ni kwamba tunatoka kwenye mauti tunaingia uzimani. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama majibu yalivyotolewa kwamba ni kutoka kwenye mauti kuingia uzimani, na au kutoka kwenye jambo fulani kuingia kwenye jambo lingine ambao ni jambo jema hilo unaoliingia. Ila tukiona unatoka kwenye jambo jema unaingia kwenye jambo baya, hivi hapo tunaweza tukasemaje Mama Mwakitalu? Tukiona mtu anatoka kwenye jambo jema sasa anaingia kwenye jambo baya, tunaweza tukasemaje hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapotoka kwenye jambo jema anaingia kwenye jambo baya, manake ni kwamba huyo mtu anaenda hatarini. Huyo mtu anakaribia kiroho, anakaribia kwenye ziwa la moto, kwa sababu Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani alikuja kwa ajili ya kutuondoa kwenye hatari ambayo tulikuwepo, maana sisi tulihukumiwa kifo. Sasa Yesu alivyokuja, alikuja ili atutoe kwenye kifo, atuingize kwenye uzima. Sasa unapotoka kwenye uzima unaingia kwenye kifo, manake wewe akili zako sio nzuri.
Kwa hiyo huyo mtu wa namna hiyo tunamhitaji, au hicho kitendo cha mtu kutoka kwenye uzima kwenda kwenye mauti, au kutoka kwenye jambo zuri kwenda kwenye jambo baya, tunaweza tukakihitaji hicho kitendo au hiyo hali tunaihitaji, na huyo mtu tunamhitaji. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu tutamwita ni mtu ambaye amehasi.
Amen. Karibu ndugu Goodluck Mwakitalu, uchangie hapa nini maana ya wokovu. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Goodluck. Kama hivyo nitambulisha ndugu mtangazaji, mimi naomba nichangie mada hiyo. Kwa mimi ninavyoelewa kwamba inatakiwa mtu abadilike kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye uzima. Ndipo hapo mwanzo Adam na Eva walikuwa kwenye uzima, baadaye wakatenda dhambi, wakaasi, wakaenda kwenye dhambi. Ndipo Mungu akamtuma mwanawe pekee kuja kutukomboa sisi wanadamu. Maana inatakiwa sa mtu abadilike kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye uzima. Ndipo akaurudisha tena Yesu Kristo kwa kupigwa kwake msalabani, akarudisha tena ufalme wake wa mbingu uje hapa duniani. Yule atakayekubali na kugeuka aufuate ule ufalme wa mbingu. Maana ukisoma kwenye Danieli 9:27,
Danieli 9:27.
Amen. Danieli 9:27 Biblia inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ndugu mchangiaji alivyochangia hapo kwamba Danieli 9:27 amezungumza kwa habari ya swala la mtu kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzima, na akatoa mfano kwamba kipindi kile cha Adam na Hawa, akatoa mfano kipindi cha Yesu anavyokuja hapa ulimwenguni, na ametutazamisha kwamba ule ubaya unatazamwaje mbele za Mungu, kwamba Mungu anapoutazama huo ubaya anautazama kama chukizo mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Danieli anazungumza kwa habari ya ubaya, jinsi Mungu anavyoutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akiondoka kwenye huo ubaya kwenda kwenye uzuri, manake Mungu atamtazama mtu huyo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mchangiaji alivyochangia hapo kwamba ni kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri, na tumaini ndugu msikilizaji utakuwa umeelewa vizuri vizuri sana. Ila napenda nimkaribishe mchangiaji wa mwisho hapa, ndugu Irene, achangie hoja yake, nini anaelewa nini kuhusiana na wokovu, ili tupate uelewa zaidi.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene. Nataka nichangie hiyo mada inayoendelea. Nashukuru sana mtangazaji kwa kunipa hiyo fursa. Nashukuru sana. Nitachangia hiyo mada. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ni nini? Wokovu ni kutoka kwenye kitendo ambacho ulikuwa unafanya mambo mabaya na kumgeukia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inatakiwa ubadilike ndani ya moyo wako na ndani ya mwili wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulivyokuwa hujaokoka ulikuwa unafanya dhambi, na ukiokoka itakuwa ubadilike kutoka rohoni na kwenye mwili, lazima umgeukie Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla hujaokoka ulikuwa unafanya mambo mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiokoka lazima uachane na yale mambo uliyokuwa unafanya zamani ili umgeukie Mungu kwa kufanya mambo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuokoka ni badiliko la maisha ya kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu kibadilika rohoni na mwili pia lazima ubadilike.
Amen.
Sio ulikuwa unafanya vitu fulani vile vichafu vichafu, alafu umeokoka lakini unaendelea na vile vitu. Haitakiwi kwa mtu uliyeokoka. Kwa mtu uliyeokoka lazima ubadilike kimwili na kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukisoma Yohana 3:16 mpaka 18.
Yohana 3:16 mpaka 18. Yohana 3:16 mpaka 18.
Amen. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alimtoa mwanaye yule wa pekee ambaye yule alikuwa anampenda. Alimtoa kwa sababu ili atukomboe sisi wanadamu wenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama umeokoka, inatakiwa umpokee Yesu kwa kinywa chako na umkiri ndani ya moyo wako na ukubali kusema mimi nimeokoka, ninaachana na hii dhambi, naachana na mambo mabaya, naachana na zile dhambi ambazo nilikuwa nazifanya zamani, namgeukia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nirudi kwa ndugu Isaac Watson Mwakitalu kwamba mtu amekiri ila hajaamini, atakuwa ameokoka mtu huyo?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudia kujitambulisha kama alivyonitambulisha ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu. Swali linasema mtu amekiri na hajaamini, je, atakuwa ameokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Warumi, atakuwa bado hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 10, wa 9 mpaka wa 10 anazungumza kwamba ni lazima uamini alafu ndipo ukiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu aliyekiri na hajaamini moyoni bado hajaokoka. Kwa hiyo kitu msingi ni lazima aamini moyoni alafu ndipo akiri mdomoni. Amen.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapo wengi ambao wanaweza kawa wanakiri ila hawaamini. Watu wa namna hiyo.
Inawezekana wakakiri bila kuamini kwa ajili ya mafundisho fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakiri bila kuamini kwa ajili ya labda mchungaji au mwinjilisti fulani alimtishia kule kuna funza kuna nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapo watu wengi wa namna hiyo.
Kwa hiyo wewe unatoa ushauri gani kwa watumishi wenzio ambao wanaotishia watu na wanakiri kumbe hawaamini? Unawapa ushauri gani watumishi wanaofanya vitu vya namna hiyo?
Mimi ninawashauri watumishi wengine wawe wanatoa neno kumuelimisha yule mtu ambaye bado hajapata wokovu, ili aamini moyoni na akiri kwa kinywa, kwa sababu wasitoe mafundisho ya kutishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali watoe mafundisho ambayo yatamfanya yule mtu aelewe na apate kitu kwenye hayo mafundisho na ipelekee yeye kuokoka.
Amen. Ni hatua zipi mtu afuate ili awe ameokoka?
Amen.
Tuseme huyu mtu ameokoka, afuate hatua gani ili awe ameokoka?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 9 na ya 10, anazungumza kwenye sura ya 9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu, kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukiri. Alafu anaendelea anasema kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Anaongeza kitu chengine anasema kuamini moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye Warumi tumepewa vitu viwili. Mstari wa 10 anaongezea zaidi anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia imetutazamisha vitu viwili kwamba ni lazima huu moyo wa huyu mtu uamini, alafu aje kukiri kwa kinywa chake akishaamini. Na kwenye Wakorinto anatuongezea kitu chengine kwa habari ya fikra au nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Wakorinto wa pili, kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili anatuongezea kitu cha tatu ambacho na chenyewe ni muhimu kukizingatia. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taishia kusoma hapo. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Kwa hiyo ili mtu huyu pia apate wokovu ni lazima sisi tuliookoka tuombe kwa ajili ya huyu mtu ili fikra zake zikombolewe, zitoke kwenye upofu zipate kuona mwanga. Amen.
Amen. Nashukuru sana ndugu mchangiaji hapo, mtumishi wa Mungu. Na tumaini ndugu msikilizaji unazidi kujifunza na unazidi kuelewa zaidi, na ukitaka kuchangia mada au kuuliza swali kwenye kipindi hichi piga simu namba 0753938457, 0753938457. Wazo lako litakuwa linafika na bila kuchelewa. Kwa muda huu wakati tunaendelea kujadili, tuma meseji yako hapo na itatufikia sisi ikiwa live kabisa, na Maswali yako yatapatiwa majibu kwenye kipindi hichi, maana nipo na watu wengi wa kudadavua hapa ndani na wamejaa upako, upako umejaa tele. Sasa ngoja nirudi kwa mzee Mwakitalu kwamba mtu afuate vitu gani ili awe huyo mtu ameokoka. Hatua zipi huyo mtu afuate ili awe ameokoka? Karibu.
Amen. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi tena ili kwa ajili ya kuongea zaidi hicho kitu kwa ajili ya kusaidia umma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu kwa kuwa alikuwa bado hajaokoka na alikuwa na maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa sasa ameingia, amekubali kuingia kwa Yesu, yani kuokoka, kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo tunamshauri kwamba au watumishi ambao wanafanya hizo kazi kwa ajili ya kuwaokoa watu, pia ninawashauri kwamba huyo mtu atakiwe aachwe hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa umeokoka ni lazima ufanye juhudi ya kupata mafundisho ya namna ya kuukulia wokovu. Kwa hiyo kuna hatua ya huyo mtu. Hawezi mtu ukamuongoza sala ya toba alafu ukamwacha aendelee hivi hivi. Kwa hiyo shetani pale anapokuwa ameona huyu mtu alikuwa wa kwake, alafu sasa hivi ameshamkataa. Maana yake tunapokuwa tunaokoka ni sawa na kumkataa shetani, kukataa mambo ya giza. Kwa hiyo tunaingia kwenye nuru. Kwa hiyo shetani anakuwa na hasira kubwa juu yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa ninashauri kokote mliko mnapotusikiliza kwenye mjadala huu, kwa hiyo inafaa zaidi kwamba huyo mtu ni lazima atafute, afanye juhudi ya kuukulia wokovu, na labda kwa tafsiri nyingine kama ameokoka, lazima umuongoze wewe mtu mtumishi kwamba aende mahali ambapo pana mafundisho kwa ajili ya kumjenga kiroho. Amen.
Amen. Sasa ninapata hapa swali kwamba sawa, huyu mtu amefika kanisani na amefundishwa siku ya kwanza pale kanisani alivyofika akafundishwa labda uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu amefundishwa uponyaji, baadaye wakaita kwamba anayetaka kuokoka aje hapa mbele. Je, huyu mtu kweli atakuwa ameokoka au ameenda pale mbele kwa ajili ya kufuata uponyaji? Kwa sababu tunaona kuna watu wengi kwamba wanaenda makanisani wanakuta kipindi ni uponyaji, alafu tunawaambia bwana, watu wanaotaka kuokoka wapite mbele. Je, wanapata msingi upi au saa ngapi wanapata msingi wa wao kuwafanya wapite mbele ili kuokoka? Na wametambua saa ngapi kuhusiana na swala la kuokoka? Hapo mtuweke vizuri hapo. Karibu ndugu Isaac, uchangie hapo.
Amen. Ni kutenga muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutenga muda au siku ya kukaa na hao watu kuwaelimisha kwa habari ya wokovu, kwamba wawe na siku yao binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kanisa, kwamba huyu mchungaji atenge siku kwa ajili ya kuelimisha na kuwafundisha wale watu ambao wameokoka kwa hiyo siku.
Amen. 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 Na nahisi hapo ndugu msikilizaji umepata uelewa zaidi, ila kwa ufafanuzi zaidi ngoja nimkaribishe hapa ndugu Watson Mwakitalu, naona kama analo jibu la kujibu. Karibu.
Amen. Mimi jibu ambalo nataka kusaidia kwenye hicho kipengele, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshauri mtumishi yani watumishi ninawashauri sasa kupitia kipindi hiki kwamba watu tuwaweke wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu ni lazima tuwaweke wazi, na ni kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Huwezi mtu ukamleta kiujanja ujanja kwa mfano. Maana yake hajui, yeye anadhani kwamba anapokuwa labda ameombewa, na wengi wanakuwa hivyo, wengi wanapotea hivyo, kwamba anapokuwa tayari ana shida yake, ameenda kanisani, amemkuta mchungaji, amemuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nisisitize tu kwamba hawa watu ni lazima anapokuwa ameombewa, lakini pia lazima umpe fursa ya kumuelezea kwa kifupi hata maana ya wokovu, kwamba sawa tumekuombea, lakini pamoja na kukuombea, Maana yake ni kwamba hii ni nguvu ya Mungu imekupa uponyaji kwa sasa, lakini ili ujikinge na huyu shetani, kwa sababu hata kuacha, maana ukitoka katika eneo hili ukienda kuishi kivyako, kwa hiyo hizo nguvu zitakurudia.
Mm.
Ni lazima watumishi wawe wanaeleza waziwazi kabisa, sio kwa vitisho. Unamuelimisha mtu, na ni wengi kabisa ambapo tunakutana na vitu kama hivyo. Mtu anaombewa alafu anaitwa kiharaka haraka kwamba unataka kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuwa tayari umemuingiza kwenye swali lingine ambalo yeye hakutegemea kwamba atakutana nalo.
Mm.
Lakini kama ungetumia lugha fulani pale pale ulipo naye kwamba Bwana, ili uponyaji udumu, upate ulinzi, ni lazima uokoke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umpokee Yesu, hiki kitu hakitakurudia.
Mm.
Kwa hiyo ni jinsi tu ya watumishi wajipange vizuri kwa ajili ya kuelimisha watu.
Amen. Amen. Nashukuru sana kwa kudadavua swali hilo, na hisi mtu ambaye uliyetuma swali hilo na unayesikiliza mwingine umejifunza zaidi au umepata ufafanuzi zaidi na umeelewa kuhusiana na hilo swali uliouliza kwamba inabidi watumishi watenge muda. Jibu la kwanza lililotolewa kwamba watumishi watenge muda kwa ajili ya kuwapa hawa watu mafundisho, na yamkini labda siku hiyo walikuwa na somo la uponyaji, basi aandae kitu kabla ya kuwaita, aandae kitu cha kuwapa hao watu ili wawe wanaelewa wanapoenda wanaenda kufanya nini. Sasa kuna swali lingine kwamba mtu anaweza akawa ameokoka alafu baadaye tunasikia kwamba huyo mtu amerudi nyuma. Sasa kuna uwezekano upi kwamba huyu mtu ameokoka alafu tena tunasikia amerudi nyuma? Na kama kuna uwezekano wa huyo mtu kurudi nyuma, ni kwa nini huyo mtu arudi nyuma? Kwanza tupewe kwamba kama kuna uwezekano wa huyo mtu kurudi nyuma, na tukishapewa kama uwezekano upo, sasa kwa nini au sababu zipi zinazomfanya huyo mtu arudi nyuma? Na hisi hilo swali limekaa vizuri na tumeelewana. Sasa atakayeanza kuchangia, karibu. Mtu yeyote atakayeanza kuchangia, karibu kwa ajili ya kuchangia.
Amen. Amen. Mimi naitwa Mwakitalu, ninapenda nichangie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nachangia kwa mtindo wa kuwasema wahusika wakubwa ambao wao sasa wapo pale kwa ajili ya kuwasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi naamini kwa akili zangu kwamba mara nyingi watu wanarudi nyuma kulingana na wale watumishi wenyewe.
Mm.
Nikisema watumishi sina maana mchungaji peke yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina maana wale wenyeji ambao wa huyo mtu, ambao wao wameokoka toka zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu tayari alikuwa hicho kitu ni kigeni kwake, ingawa ameenda mwenyewe sawa, lakini pia inatakiwa ufuatiliaji wa karibu wa kumkarimu huyo mtu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwezekana kutenga hata muda wa kumtembelea mara kwa mara kwa sababu ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo pia hili ninarudisha kwa watumishi ambao sasa wameokoka zamani. Sijalishi mchungaji peke yake. Inawezekana hata ni kanisa kwa mfano. Kwa hiyo hata wale watu wapo, wale wa kanisa, wazee wa kanisa na wengine.
Mm.
Nikisema mtumishi yoyote ambaye amekubali kuwa kumpokea Yesu, huyo tayari ni mtumishi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni lazima wa watu wafuatiliwe kwa kina, wakarimiwe, yani wawe karibu nao.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bettina. Sasa hao watu wanaorudi nyuma, kuna mambo mawili ambayo yanaweza akawasababisha kurudi nyuma. Jambo la kwanza, huyo mtu aliokoka hajapata mafundisho ambayo ni ya kukulia uokovu. Kwa hiyo ajui uokovu aende nao vipi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatokea asilimia kubwa ya watu wanaookoka. Wanaokoka, anaokoka tu alafu hapati mafundisho ya uokovu na ajui maana ya uokovu ni nini. Sasa huyo mtu ili aweze kusimama ni lazima ajue kile ambacho amekiendea kitamsaidia nini katika maisha yake. Kwa hiyo sasa atakapofundishwa uokovu ni nini, atajua maana yake na atasimama nao ili kutunza ule uokovu.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linakuja kwa mtu mwenyewe ambaye ameokoka. Inategemea ameokoka, alienda kuokoka, labda alikuwa na tatizo fulani. Alienda kwa sababu alikuwa anaumwa, alienda kwa sababu fulani alimwambia twende, akafika pale hajapata mafundisho rasmi, wakamwambia pita mbele uokoke, akapita mbele akaokoka. Kwa hiyo sasa huyo mtu ni rahisi sana kurudi nyuma kwa sababu hakuenda yeye kwa moyo wake, manake ni kwamba amekiri lakini hajaamini moyoni.
Amen. Nahisi hapo tunaanza kuelewa huko watu mnaotusikiliza, na aliyetuma hili swali nahisi anaanza kupata mwanga, ila nisiwe mzungumzaji sana, ngoja nimkaribishe ndugu Isaac aendelee kudadavua hili swali na atupe ufafanuzi. Je, kibiblia inakuwaje hapo? Karibu.
Amen. Kwa mtu ambaye ameokoka alafu akarudi nyuma, kuna uwezekano, Bwana Yesu asifiwe, wa mtu kuokoka na akarudi nyuma, kwa sababu wamezungumza wazungumzaji wengine kwamba kutokana na uchache wa mafundisho huyu mtu ana uwezo wa kurudi nyuma, kutokana na huyu mtu aliyeokoka kuokoka kama kitu tulichokizungumza mwanzoni, hakuokoka kwa kukiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake, bali alikiri tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu ambaye pia ipo sababu nyingine ya mtu kurudi nyuma akiwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilizungumza kwenye kipindi cha mahubiri kile kwamba mambo ya kuzingatia unapokuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikazungumza kwamba kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima utafute ahadi ya Baba ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu asipokuwepo ndani ya huyu mtu, uwe na uhakika huyu mtu hatoweza kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu akikosekana kwa huyu mtu aliyeokoka leo, Bwana Yesu asifiwe, alafu akupata Roho Mtakatifu, basi uwe na uhakika hatoweza kuendelea mbele.
Amen.
Ni lazima kuna sehemu atarudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na shetani hupigana sana kwa watu wengi na makanisa mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu msingi cha kuzingatia hapo ni lazima umtafute Roho Mtakatifu. Ni lazima huyu mtu atafute ahadi ya Baba ili Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kazi yake Roho Mtakatifu kutuongoza.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu akiwa ndani ya wokovu alafu hana Roho Mtakatifu, uwe na uhakika atapotelea njiani na atarudi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwamba huyu mtu alikosa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya pili, huyu mtu kitu ambacho hakukizingatia, kujenga nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na matokeo ya nafsi kujengeka, lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako. Umpe nafasi Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha ili nafsi ijengeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi itue yale ya kale, ibebe vitu vinavyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu nafsi yake isipojengwa na Roho Mtakatifu, uwe na uhakika ni lazima atarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaona wapo walokole wale Jumatatu hadi Jumamosi ni watu wa dhambi, alafu wakija Jumapili wanatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha namna hiyo ni lazima tujenge nafsi zetu, na hizi pointi zote zinazofuata zinabebwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana ndugu wasikilizaji, Mungu awabariki sana watu wote mliofuatilia kipindi hichi tangu mwanzo mpaka wa mwisho wa kipindi hichi, na tumaini umejifunza sana na umepata kuelewa kile ambacho tulichokuletea siku ya leo, na tumaini umejifunza na umejua nini maana ya wokovu. Sasa kwa sababu tulianza kwa maombi, kwa hiyo haina budi tumalize kwa maombi. Nimkaribishe mtumishi Isaac Watson Mwakitalu ili afunge kipindi hichi kwa maombi. Karibu mtumishi.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa kuwa ulikuwa Kuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunamaliza saa hii, Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako na huruma zako. Endelea kuwa pamoja nasi na endelea kuwa pamoja hata na vipindi vingine vinavyoendelea. Asante Yesu, umetuongoza sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Ndugu wasikilizaji, napenda kutoa shukrani zangu hizi na kuwakumbusha kwamba kipindi hichi kinarushwa live kila siku ya Jumatatu saa 9 kamili alasiri. Usikose kufuatilia kipindi hichi kikiwa live kabisa, na utapata matangazo haya kwenye TV ya RDK 14. Pia itarushwa live kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama Roho Mtakatifu Duniani, na pia utasikiliza audio hii kwenye mdundo.com kama Roho Mtakatifu Duniani. Ukipita huko kote utatupata na vipindi vingine utaendelea kujifunza na kuelimika zaidi. Mimi kwa siku ya leo sina la ziada, nataka kurudisha kipindi hichi kwa ndugu yangu ambaye anaingia kwenye kipindi kinachofuata. Sasa sina la ziada, maana tumeshamuomba Mungu na tumemwalika ili atuzingire na akulinde na wewe kwenye shughuli zako, na sisi pia atulinde hapa studio, na ndugu zangu walionitembelea hapa studio pia Mungu awalinde kama vile mtumishi alivyoweka sauti yake hapo ya maombi. Amen. Mungu awabariki nyote.